Pejo, mbona shtuka? Pejo, nina mazungumzo na wewe. Nasikia mshaanza kumfuatilia mume wangu Pejo.
Hmm?
Nataka kujua ukweli kuhusu hilo.
Mimi hapa?
Ndiyo wewe.
Hey. Hey, mama. Mimi hapa nikanichukue shemeji. Sio kweli.
Pejo, acha kubisha, naomba niambie ukweli. Pejo, nimeambiwa mshaanza kumfuatilia mume wangu. Nataka kujua ukweli Pejo.
Yaani mimi hapa mama nikatembee na bwana wako huyo? Alokuambia wewe amekudanganya.
Wafanyakazi wanakuaga hivyo. Yaani wakishafika tu kwenye nyumba za watu wanaanza kuchukua mabwana za watu. Yaani kama mnataka mambo ya mabwana huko nje na sio hapa ndani kwangu. Sijui tunaelewana.
Mimi hapa haki ya Mungu hivi. Sijawahi kutembea na bwana wa mtu wote ule hata nyumbani huko. Mimi hapa niko tayari hata sasa hivi nikupe namba ya mjomba bali. Mpigie mjomba yote ule, mjomba Chipo. Mjomba yote ule mimi nakupa namba yake. Mpigie afu mwambie. Eti Pejo nyumbani huko tabia zake zikoje, anatembea na mabwana wa watu. Watakwambia mimi yake nani? Sijawahi toka nizaliwe, sijawahi hata siku moja. Mimi hapa nikatembea na bwana wako mimi naanzaje? Mimi imeniuma. Unaniambia mimi.
Yaani Pejo, ukiniambia ukweli mimi nitawasamehe, lakini the more unavyonidanganya, yani ndio unanitia hasira kabisa. Kwa naomba niambie ukweli kuhusu hilo. Alafu Pejo, ukiachana na hilo tu la kutoka na mume wangu, nasikia nikitoa tu mguu humu ndani, wewe hapo na mwenzako mnaanza kuniteta.
Mimi hapa madam nakwambia hivi. Mimi hata nyumbani mimi sijawahi kufanya. Mimi hapa niko na bibi, mjomba Simpa, mjomba Chipo na shangazi Bimwa. Wewe chukua simu hapo, mimi nakupa namba zake, wapigie waulize tabia zangu. Mimi hapa nyumbani huko sijawahi kutembea na bwana wa mtu wote yule. Na mimi hapa nikatembea na shemeji hapa, mimi hapa naanzaje? Kwani mimi siogopi kupoteza ugali wangu?
Alafu ukiachana pia na hilo Pejo, yani nyie mimi hata sijui nisemeje. Nasikia tena mnataka mnitilie sumu jamani, mbona maisha hey.
Yaani hayo yote tunafanya sisi hapa.
Ndio.
Wewe nani kakwambia?
Yaani nimewapokea vizuri, tunaishi kama wadogo zangu, lakini bado mnanifanyia mambo ya ajabu. Kwa nini? Sasa Pejo, sikia. Hii ni last warning. Hii ni nini? Last warning. Yaani inamaanisha kuwa hii yani ni mara ya mwisho, isije ikatokea tena. Ikija kutokea tena Pejo, siwezi kuwapa second chance. Yaani ni mara ya mwisho. Siwezi tena kuendekeza ujinga. Umwambie na huyo mwenzako na nitamfuata kwa muda wake. Sijui tumeelewana.
Sitofanya tena.
Hamna shida.
Nondo. Nondo. Wewe mbwa wewe. Dawa yako inachemka. Utafurahi na show. Kwa hapo huyu hapo nani kwa?
Si ndio timu yako unajua wewe.
Hiyo.
Huyu nini sasa na yeye? Mpe huyo hapo kushoto. Mfala kweli. Subiri uone tunavyotaka kurudisha.
Nakwambia timu mbovu wame.
Subiri uone, subiri uone.
Ama timu mbovu hiyo bwana.
Sasa hivi tunarudisha.
Mnarudisha nini?
Hii hapa.
Nani kaleta mzigo tena?
Kuna baba alikuja akaleta.
Niangalie. Ah, ni fundi. Nilimwagiza fundi nguo. Uniform zenu. Amezimaliza mapema. Sasa Mrasa na Pejo, nimewaletea uniform mpya. Nitakuwa mnabadilisha na hiyo hapo. Sawa? Kwa sababu kila siku kuvaa uniform hiyo hiyo inakuwa changamoto kwenye kufua, si ndio? Kwa hii hapa chukua Pejo.
Asante.
Hapa tumesahau apron. Pejo, nimekupa apron huko? Sijakupa? Chukua hii hapa.
Asante.
Mrasa, hii hapa ya kwako. Nimechoka leo. Basi. Mrasa, kaeka mfuko huko ndani. Nilikuwa mnafuatilia mpira wa Simba na Yanga. Ah, jamani.
Mi kuona tu hapo.
Unafaa kusikia mambo ya mpira.
Mimi hapa? Naona tu. Ila mimi hawa hapa, hawa wekundu hawa.
Ah, si hao Simba waliovaa t-shirt nyekundu.
Hao Simba.
Hao Simba. Kule kijijini ipo kweli?
Ipo kule, watu wanaangalia kwenye banda ya video.
Ah, Murasa nao ni Yanga au Simba?
Ah, mimi ni Yanga. Mimi ni Yanga.
Awe Yanga. Au waliovaa kijani. Yaani hapa mkifanya kazi vizuri nitawapeleka uwanja wa Taifa mkaone live. Yaani hamuoni kwenye TV, kule mnaona kabisa live.
Kufanya kuota mimi hapa kwenda uwanjani huko. Kufanya kuota.
Mkifanya vizuri nawapeleka. Kwa hiyo sasa mkijaribu, mkifanya kazi vizuri, mkifikia asilimia ambazo mimi nazijua, nitawapeleka uwanja wa Taifa.
Kweli?
Yaani mnaona live. Ndio, bado mjitahidi na kazi. Yaani hao mnaona kwenye TV yao, nyie mnaenda kuona live sasa.
Kushukuru.
Ila ndio mfanye kazi vizuri. Sawa? Sawa Murasa. Maana naona Murasa ameconcentrate sana na kwenye TV. Unapenda eh? Ah, ni kweli mnachekesha.
Hello.
Hello.
Mambo vipi?
Kama kawa niambie.
Nijie?
Ya.
Pejo hapa.
Pejo.
Pejo.
Mbona namba ngeni?
Hii ni namba yangu mpya.
Ah. Niambie.
Nina issue nataka unisaidie.
Issue gani?
Kama hutojali nakuomba nije nyumbani.
Issue gani tena?
I mean sio nyumbani. Kuna sehemu nipo. Nataka nitakutumia address au nitakutumia maelekezo ili ufike, au ukiwa na bodaboda nitakuelekeza akulete.
Ah, basi ungeniambia tu.
Wewe ukija nitakwambia.
Ah, poa mwana. Sio mbali na hapa.
Sawa, asante.
Ah, poa.
Aya, karibu.
Poa poa. Lakini kwema. Siwezi kuja kesho kwani?
Ni muhimu, yani ni issue ya haraka.
Poa basi nakuja.
Nitashukuru. Ila sema nini? Usimwambie mtu yoyote kama unakuja kuonana na mimi. Pia usije na mtu yoyote, uje wewe peke yako.
Usimwambie mtu yoyote. Hamna noma, basi naibuka.
Unyama mwanangu, haina noma, utatisha sana.
Poa, hamna noma, naibuka.
Fresh.
Haina noma, nakutegemea basi.
Hamna noma, poa, nakuja.
Haya, poa.
Ehe, kumbe upo huku.
Niko huku mama.
Nakutafuta huko. Nzuri. Nikukatishe na movie yako. Hebu subiri kwanza. Sasa shoga yangu.
Nini wewe? Hebu kaa bana wewe. Nini unaniongelea umenisimamia? Kaa.
Najisikia raha mwenzangu. Hivi? Nashindwa hata nianzie wapi.
Anzia hapo hapo.
Yaani kumbe maneno yote yale, oh, mimi si nani, sijui Nondo, sijui nini. Kumbe ulikuwa unamtaka shoga yangu.
Ah?
Ulikuwa unaniambia mbaya, sijui kafanyaje, ana roho mbaya. Kumbe ulikuwa unamtaka.
Mimi huyu mbuzi.
Mbuzi.
Hii ngedele humu ndani.
Kwa masikio yangu mwenyewe. Bali kuwa naye karibu ni nini?
Umevurugwa wewe.
Unachobisha kitu gani sasa?
Yaani mimi nikamtake Nondo? Kipi alichonacho cha kunihamasisha kumtaka?
Sasa wewe usichokijua hapo kitu gani?
Wewe kama unaumwa, naomba kanywe dawa ulale. Sitaki vurugu. Niache nina furaha zangu.
Sasa kwa taarifa yako, mimi bwana yule namtaka na simuachi.
Unajua wewe nakusikitikia.
Unanihurumia mimi?
Wewe unaumwa wewe. Na huyu kama kuna kitu kakupa au kaenda kwa sangoma au kakupuliza, mganga wake fundi sana. Yaani kwa yote yanayotokea haya bado eti namtaka, nampenda. Sijui wewe jishikilie. Simtaki wewe bwana wako. Kama mnatakana nendeni mkapenzike. Usinivuruge mimi.
Sasa wewe mipango yako imefeli dada.
Wewe
Unacheka kama mazuri.
kwa kukusaidia na kusaidia tu kidogo kidogo na kukumbusha. Unakumbuka siku tulikuja hapa tukakutana na Nondo?
Ah, bwana wewe.
Unakumbuka reaction ya sura ya Nondo aliponiona?
Pejo bwana wewe, acha kuzunguka mbuyu.
Na kuvusha na kurudisha nyuma. Unakumbuka kuna siku kipindi tunakaa kwa mama mwenye nyumba ambaye ametutenda, nilirudi nyumbani nikakwambia kuna kiumbe amenitumia na akagoma kunipa pesa yangu, mpaka nilipomkwida nikamgonga sehemu zake za uzazi ndo nikachukua pesa yangu. Unakumbuka hiyo story?
Story naikumbuka.
Swadakta. Kama unaikumbuka.
Ila sie.
Hiyo mbuzi ndo ilikuwa hii hapa.
Kwa hiyo unanipumbaza mimi. Hello.
Kwa hiyo ni story iliyopita, sio jana, juzi, leo wala kesho. Sina ndoto za kulala na hii mbuzi. Sijui unanielewa? Mama, kama unampenda pendaneni, gandaneni, fanyeni vyote mnavyovisikia, ila usinihusishe kwenye huo ujinga. Mimi najua kila siku utabadilika, kumbe ndo kwanza eti nampenda. Haya, nendeni mkapendane.
Pejo. Yaani una lolote shoga langu. Wivu tu unakusumbua.
Mimi hapa wivu. Wewe chizi wewe.
Hebu kwenda zako.
Wivu.